Kuna rangi imetajwa hapa, kuna kabila imetajwa hapa, kuna villa imetajwa hapa, kuna Mercedes imetajwa hapa. Ucha Mungu. Rangi ya weupe ya Abi Lahab haikumfaa chochote, na weusi wa Bilali haukumdhuru chochote. Mnafahamu habari hizi? Mnalifahamu? Lakini rangi nyeupe ya Abu Lahab haikumfaa chochote, tabbat yada. Sasa na Bilal weusi wake haukumdhuru chochote. Mtume anasema nasikia sauti ya viatu vyako peponi. Weusi sio rangi. Inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Enyi watu, hakika sisi tumekuumbeni kutoka na mwanaume na mwanamke. Unakuta leo baadhi ya watu anasema baba yenu nani? Anasema Adam alayhi salam. Au inakuwa katika familia yao, yani yeye katika familia yake ndugu zake wa baba na mama toka nitoke, wengine hafifu, wengine weupe. Hawa nyumbani hawaoni weusi, anawasema wa nje, hadha kaswad, yule mweusi. Sasa mbona ndugu zako hapo wasemi uliozaliwa nao? Yani weusi wa rangi ni ubaya kwa watu wengine, kwa ndugu zako ni weupe au wazuri zaidi, au ndio rangi ya chokola. Sallu ala Muhammad. Sasa ndugu zangu Waislamu, baba yetu ni mmoja na mama yetu ni mmoja, na tumekujalieni kuwa mataifa na makabila ili mjuane. Hakika aliye mtukufu zaidi kati yenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule aliyekuwa mcha Mungu zaidi kati yenu. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kujua na mwenye habari za yote anayekwenda kinyume na aya hizi. Sasa ndugu zangu Waislamu, maasi haya yaliyoenea, hasatan kurefusha midomo kwa kusema watu, ndiyo maradhi makubwa yaliyokuwa kati yetu leo. Hapo ndo wanajua kulala. Elimu leo ndugu zangu Waislamu inathibitisha kitu kimoja muhimu sana Mtume alikuwa akikifanya sallallahu alayhi wasallam. Wanasema wataalam ya kwamba mwili wa binadamu una hormone inatoka baada ya sala ya Isha moja kwa moja. Hormoni hiyo, mada hiyo inayotoka katika mwili wa binadamu, unaanza kumpa, anaanza kulalalala, aanze kuzorota, ile kupata kwenda katika hali ya usingizini, aanze mwili wake kudhoofika, aende kulala baada ya sala Isha. Na hormoni hiyo inasimama kati kati ya usiku, tuseme saa 12. Sasa ikisimama, ina maana mwili unaamka. Sasa angalieni nini elimu inautaka mwili wa binadamu ufanye, na watu wa leo wanafanya nini. Ndio maana mapresha mengi sana. Katika wakati watu wanatakiwa walale, wao ndio wanaamka. Sahara leo fi sahara film tawil, isikupite ekta fulani hivi anachekesha ajabu, utacheka mpaka upasuke, utapasuka siku ya kiyama wewe motoni, kuangalia mambo yaliyoharamishwa, utapasukilia mbali. Sasa ndugu zangu Waislamu, wakati watu wanatakiwa walale, wao wanaamka. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anachukia kulala baina magharibi na isha, hapendi kulala baina magharibi na isha kwa sababu inaita uvivu wa kusali salatu ya isha, na anachukia hata kuzungumza baada ya sala ya isha, hata kuzungumza. Wakwapi hawa wanaokesha hadi masaa 2 ya usiku kwa ajili ya mechi? Wakwapi hawa wanaokesha kwa sababu ya msalsal umefika halqa 366? Halqa 360, siku 366 shaitani anakuacha waasi wewe mwaka mzima, anakuwekea shaitani msalsal kwa idadi ya siku za mwaka mzima. Mwaka mzima ukae unamuasi Allah kwa njia zile zinazopitisha Qur'ani, unazifunga mwenyewe.
Unazifunga mwenyewe. Saa 12 katikati ya usiku hormoni ile inaacha kutoka. Ina maana mtu anatakiwa aamke. Nimesema hormoni ile inamdhoofisha mtu aende kulala. Saa 12 ina stop, inasimama kutoka, mtu anaamka. Uamke kwa ajili ya qiyamu. Na hivi ndivyo alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata kuna baadhi ya watu leo wanachelewa kulala na wanaamka kusali qiyam. Lakini ukichelewa kulala, kuamka ni mtihani, na utasali kwa uvivu na miayo, sio sala ya unyenyekevu. Lakini ukifata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kulala, wako wapi leo wanaofuata sunna ya kula isha? Angalau yani tukichelewa sana, Baba Saidi akitoka msikitini kuleni. Walikuwa asha zao baina magharibi na isha, kisha kula, akirudi kusali wamelala. Wako wapi wanaofanya hivi leo? Bana mtindo nao. Basi ona jamaa yamepitwa na wakati, anakula sasa kuku. Mtu leo akila mapema si wasema kama kuku. Mkilala mapema mnalala kama kuku. Wanasema wasemi kama kuku. Kuku maskini. Na ndio anawaamsheni alfajiri, mheshimu, heshimuni kuku. Anawika katika adhana alfajiri. Koko kiko, amkeni kusali. Mheshimuni kuku. Unalala kama kuku, unakula kama kuku. Kula kama kuku, kazi kama simba, sio. Sallu ala Muhammad. Sasa angalia wakati ulivyopangika, ndugu zangu Waislamu. Tunatakiwa sisi wakati ile hormone inatudhoofisha, ili upate kusali kiamu kwa unyenyekevu iliyokuwa sawa, uende kufanya nini? Kalale. Saa 12 katika wakati utakuwa usingizi. Tunasikia wataalamu wanasema usingizi uliokuwa bora kabisa ni usingizi unaopatikana baina ya baada ya sala ya isha hadi nusu ya usiku. Ukiumiss basi usingizi wako ni kujidanganya tu. Unaamka hapa panauma na cha hapa na cha hapa na cha huku, hupati usingizi wa raha. Jaribu usingizi wako au kulala kwako kuwa baina baada ya sala ya isha na nusu ya usiku, utaniambia usingizi umebarikiwa namna gani, na kiamu utasimama. Mihadhara hii ndugu zangu Waislamu imeshakuwa ina miaka mingi na ni kama madrasa, shule. Kuanzia darasa la kwanza linakuwa la rahisi, eh? La pili, la tatu, la 12 gumu kuliko la kwanza, au sio gumu? Sisi tumeshafika katika marhala ya kusimama darasa la 12 qiyam layl. Ndio sisi sasa hivi lazima tuamke usiku, tutapata kheri. Yani mtu anayesali qiyam hata mchana mambo yake yanakuwa mepesi, hata mchana mambo yake yanakuwa lile mudiri litanifukuza, tumsalie qiyamu, msalie qiyamu shekhe, mambo yake yatakuwa laini na mepesi. Anasema subhanahu wa ta'ala akizungumzia kwamba usiku aslan ni mrefu, akasema jalla jalalu, inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, hakika sisi tumekuteremsha Qur'ani kidogo kidogo. Fasbir lihukmi rabbika wala tuti' minhum athiman au kafura, basi subiria hukumu ya Mola wako mlezi na usimtii miongoni mwao mwenye dhambi au mwenye kufuru. Wadhkur isma rabbika bukratan wa asila, na likumbuke jina Mola wako mlezi asubuhi na jioni. Wa minal layli, hebu semeni wa minal layli, wa minal layli, wa minal layli, wa minal layli fasjud lahu, msujudie. Umsujudie kwa sala gani? Nataka jibu. Umsujudie kwa sala gani? Qiyam. Wasabbihu laylan tawila. Nani aliyeumba usiku? Nani aliyeumba usiku? Aliyeumba anakwambia hivi, na usiku msujudie yeye, na umtakase usiku wakati mrefu. Wallahi, ni mtu mmoja peke yake atakayehisi kwamba kweli usiku ni mrefu, yule anayeamka kusali qiyam. Na kila anayelala na akakoroma usiku, basi huyo hawezi kupata urefu wa usiku kama alivyo.
Naum, usingizi wake unakuwa sio wa kubarikiwa. Lakini nakwambia Muislamu, usiku unakuwa mrefu pamoja na qiyam. Mwambie mwenzako huyo karibu yako, mwambie kumbe usiku unakuwa mrefu ukisali qiyam. Mwambie anza kusali qiyam. Mwambie wa karibu yako, mwambie, mpe mawaidha, mpe mawaidha huyu, mpe mawaidha, mwambie. Yani wewe mwambie kama vile umpata habari kubwa sana. Kumbe shekhe, kumbe usiku unakuwa mrefu ukisali qiyamu shekhe. Acha mchezo, sali qiyam. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema lailan tawila, usiku mrefu. Usiku mrefu unakuwa pamoja na qiyam. Alafu achana hawa wanaolala, wanaoacha kusali qiyam. Qiyam nakwambia na.